Meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amerejea tena Tanzania. Kwanza salamu kabla ya kalama. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bana kwema?
Wewe kwema kabisa, upo vizuri?
Alhamdulillah. Vipi habari za hapa?
Habari za huku ni kama ulivyoziacha bila shaka.
Okay, nchi ina amani.
Nchi ina amani.
Kumetulia.
Kumetulia.
Sawa. Sisi tulisafiri kwenda kuwakilisha nchi nchini Algeria, na tunafahamu kuna wenzetu walibaki hapa kuwakilisha nchi wakiwa nyumbani.
Hakuna.
Sisi tumepoteza goli 3-0. Hapa ilikuwaje?
Hapa ilikuwa ni 1-1.
1-1. Sababu tuko Cairo pale, tukapata kidogo mtandao. Tukaona ile njia ya uhasibu watu ni wengi kweli kweli usiku wa manane. Nikasema nikifika niwaulize ndugu zangu waandishi wa habari, palikuwa pana tatizo gani mpaka watu wakawa wamejaa kwenye ile njia hawaendi majumbani kwao? Kuna shida gani?
Kwenye njia ya
Njia ile ya uhasibu kwenda uwanjani.
kama kwenda kama ndo taifa.
Nimeona watu ni wengi kweli kweli. Yaani na zile rangi ni kama mitungi ya Orex imepangwa hivi mingi barabarani. Sasa nikajua nafanya mnada au vipi?
Labda walikuwa wanasubiri, itakuwa labda walikuwa wanasubiri magari labda.
Nini ilitokea pale? Ah, yuko usafiri shida. Bado hajasema.
Unajua Dar es Salaam.
Bado hajasema.
Kuna mmoja nilikuwa namsikia anasema hivi sasa mambo ni bila bila, hamna wa kumsema mwenzake. Kwako pia unaamini hamna wa kumsema mwenzake?
Sisi tushavuka hizo level za kuanza kusema sema na watu. Tushavuka hizo level. Sisi tuna focus na mambo yetu shehe. Tumwaambie wananchi tunataka kwenda kucheza robo finali ya Champions League. Tumeanza kwa kupoteza mchezo wa kwanza, na hii inatukumbusha msimu uliopita tulianza tukapoteza mchezo wa kwanza. Tulivyorudi nyumbani moto halisi wa Young Africans ulionekana. Kwa hiyo naamini kabisa panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi moto wa Young Africans utaonekana Benjamin Mkapa. Haijalishi anakuja nani. Yaani huyu Al Ahly ni klabu kubwa, lakini amekuja wakati mbaya. Angeweza kuja mwishoni mwishoni wa ratiba tungemuelewa, lakini amekuja wakati mbaya, wakati ambako wananchi tunahitaji furaha. Kwa hiyo Jumamosi hakuna maelekezo mapya. Yanga tunataka tufurahi Jumamosi. Basi.
Kodi ni ile ile. Sawa. Ally Kamwe, mchezo uliotamatika kule Julai 5 mmepoteza mabao 3-0. Kwanza kwenu nyinyi kama uongozi, matokeo mmeyapokea vipi na mambo hivi sasa yapoje ndani ya klabu? Mna focus na kitu gani?
Ni sehemu ya football, ni sehemu ya football. Sisi tumepoteza goli 3 ugenini. Kuna timu inaitwa Wydad Casablanca imekandwa pale pale kwake. Ndio bwana. Na wamefunga na Jwaneng Galaxy, na hawa Galaxy Jumamosi watakuwa na shughuli nyingine ya kutupa raha. Kwa hiyo hii Champions League hii shekhe, wewe utakuwa unapiga hesabu zako taratibu ili uweze kufanya vizuri na uende hatua robo finali. Cha kwanza kwenye kichwa chako ni pointi 9 za nyumbani. Ukishaona umeanza anado nyumbani kwako, shida ni ngumu. Una wakati mgumu sana. Kwa hiyo sisi Jumamosi ndo tunaanza hesabu zetu za kuitafuta robo finali. Tukipata pointi 9 hapa kwenye ardhi yetu hii ya Tanzania, tuna uwezo Young Africans wa kutafuta alama 3 katika mechi mbili za away zilizobakia. Either itakuwa Ghana au itakuwa Misri. Tutapata pointi 3 za ugenini. Lakini kwanza twende tuchukue alama 9, na mwanzo alama 9 ni Jumamosi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo matokeo ambayo yametokea pia usiku huu wa kuamkia leo yanatuonyesha kwamba Champions League kama hautajiandaa vizuri, mtu anaweza akupiga popote pale anapokukuta. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tumeipokea hiyo na tumesema tunakuja Jumamosi ndio utakuwa mwanzo wetu sasa kuanza kuhesabu point. Tunaamini tukishinda sisi, maana yake tutakuwa tumeset sasa standard ya kundi letu kuwa na point 3 3. Tunakwenda kwenye mzunguko wa 3 tukitafuta mtu kutafuta pointi 6. Kwa hiyo sisi nguvu yetu, akili yetu, hasira zetu ni Jumamosi Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Yaani hakuna maelekezo mapya ndugu yangu. Al Ahly anatakiwa aache point Benjamin Mkapa. Kivyo vyote vile ataziacha ndugu yangu.
Ali, tangu msimu huu umeanza kwenye mashindano ya kimataifa, nathubutu kusema ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho, hakuna timu imejaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine nyinyi ndio mtakwenda kuweka rekodi, na mnaiangalia vipi hii?
Kwanza wakati tuko Cairo niliona picha ya Benjamin Mkapa jana. Wale watu waliokuwa wameingia pale, kama wangeamua magetini watafute katoni za wani wagawe ya Azam Embe getini, katoni 20 zisingetosha, zingetosha kabisa. Yani pap, kila mtu apewe Azam Embe yake aende ndani.
Kwa uchache wao yani.
Ni mashabiki 6400.
Wameenda wengi sana.
Mashabiki 6400.
Wewe ulihesabu kwa wasiwasi. Wameenda mashabiki 66 Na viongozi 30. Mashabiki 66 na viongozi 30. Na hawa 66 wapo kina Kisugu walioingia bure.
Kama
Umeelewa? Yaani katika siku taifa limepata aibu ni mechi ya jana. Na ule ni ujumbe tosha kwamba mpira wa propaganda umeshapitwa na wakati. Mpira wa maneno maneno mengi ushapitwa na wakati. Mashabiki wa mpira wa Tanzania wanajua boli. Ukiwadanganya watakwambia watudanganya. Timu kama mbovu kuaminisha watu timu ni nzuri watakususia. Ndio ilichotokea. Kwa hiyo sisi wanayanga tunafahamu nchi imeingia kwenye aibu siku ya jana. Nchi imeingia kwenye aibu. Sisi kama klabu kubwa nchi hii, namba moja ni kwenda kuiweka sawa hii. Tunataka mechi inayofuatia dunia ione kwamba nchi hii ina mashabiki wa mpira. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuijaza Benjamin Mkapa. Hilo pia halihitaji maelekezo mapya. Jumamosi tunakwenda kuijaza Benjamin Mkapa. Kwanza kuweka sawa hilo jambo. Tunajua katikati hapa viliibuka vituzo vya mchongo mchongo hapa, ukweli umeonekana.
Kwenye upande wa mashabiki.
Yaani sisi tutakuwa mashabiki bora, either wanataka au hawataki. Wataona Jumamosi sisi tunafananaje Benjamin Mkapa. Wataona kwa macho yao hawa waliowapa tuzo na waliopokea, wataona kwa macho yao. Na niwaambie sasa mashabiki wengine ambao walisusa. Unaposusa unatengeneza hasira. Ukitengeneza hasira maana yake unazalisha sumu mwilini. Sumu zikiwa nyingi mwilini maana yake unapunguza umri wa kuishi. Niwaambie ndugu zangu wapenda mpira, hiyo timu sio mama yenu. Jumamosi njooni Benjamin Mkapa mpunguze sumu mwilini. Wamepitia kipindi kigumu sana.
Waje kuenjoy.
Kwa hiyo wamezalisha sumu nyingi sana mwilini. Jumamosi na wao waje kuenjoy, angalau wapate kitu kitachowapa burudani. Kwa sababu hizi wiki mbili kiwango cha sumu walichokizalisha mwilini, kama wataendelea hivi, wamesema hata kocha tuko mbali tu, tutafuta kwa mtandaoni tu.
Wanasema kocha wa makombe vile.
Amekuja kocha anaitwa nani yule?
Abdelhak Benchika.
Bamchicha.
Benchika.
Nani?
Abdelhak Benchika.
Mmesikia
Unamkumbuka huyu pale Algeria.
tulimchapa. Tulimchapa. Tulimchapa, alikuja yeye na maaskari na mabomu tukamchapa. Si ndio bwana? Tulimchapa yeye na maaskari na mabomu.
Kwamba yani issue ibaki kwenye kumchapa.
Yeye askari na mabomu tulimchapa. Akija hapa maaskari hapa mabomu hayapo, tupo sisi na yeye.
Man to man.
Yaani hapa alipokuja maaskari hawapo, mabomu hayapo. Sisi na yeye.
Wala fataki hakuna.
Hakuna. Sisi na yeye. Huu mchicha ulioletwa huu tutauvuna tena. Tutauvuna hapa hapa. Huu mchicha ulioleta huu tutauvunia hapa hapa. Bwana, ndugu zetu hawa wanapitia wakati mgumu sana. Jumamosi na wao tunawaalika waje wapate burudani. Bwana, wakija msije mkawafukuza bwana.
Hapana, hapana.
Waacheni waje
Hatunaga mambo hayo.
Unaona hata kwenye supu.
waenjoy.
Hatunaga mambo hayo. Sisi hatunaga mambo hayo.
Stress kweli.
Wananchi ni waungwana.
Sisi waungwana sana.
Walikuja kwenye supu tukawapa bakuli za supu wakanywa. Kwa hiyo Jumamosi tuwakaribisheni ndugu zetu waje angalau. Kwa sababu Jumamosi unajua wao wanacheza saa 10 si saa 1.
Ndio.
Kimahesabu watakuwa wameshakandwa.
Yeah.
Watakuwa wanapitia tena stress nyingine.
Wanaanza kuomba mabaya sasa.
Maumivu tena.
Kwa kutoka pale waje moja kwa moja Benjamin Mkapa, waje kuenjoy ball. Yani sisi Yanga wenyewe tunakwenda kuijaza kitu, tutaacha kisehemu kidogo na tutaandika kabisa pale jukwaa la stress.
Kwa niaba yao.
Ukiliona hicho kibango kaa pale.
Okay.
Taka jukwaa maalum. Kwa sababu nikiwaruhusu wao waje watafuta jao watashinda ukawa. Tutawekea eneo maalum, tutaandika jukwaa la stress. Waje wakae pale.
Kwa ajili yao.
Kwa ajili yao waje wa enjoy kidogo.
Alafu wale umegusia hapo nimekumbuka. Walikuwa wanasemaje, lengo la Benchika kuja hapa ni kuwavusha kutoka hatua ya robo ambao walifikia kwa muda mrefu kwenda mbele, kwa sababu yeye ameshafika hizo hatua.
Chicha huo. Mimi nafikiri kitu kinachoweza kuwavusha wale ni safina ya Nuhu peke yake. Kama itarudi tena wakapanda watavuka. Lakini kwa tulivyomtazama Jwaneng Galaxy na hasira ambazo iko nazo Wydad Casablanca, hapa saizi mashehe watafuta ubao tu. Lete ubao, nani ni mzuri kwenye kuchimba? Saizi tena hapa. Nani ni mzuri kwenye kuchimba? Lete ubao, lete majani.
Tumfukieje?
Dakika 0 nasikia vilio vinatoka chumbani. Kwii, kaka yetu tayari tena hapo. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Kwenda kumpeleka kolo mavumbini. Yaani anakwenda.
Botswana hiyo.
Nasemaje?
Hiyo Botswana hiyo kwa Jwaneng.
Ndio maana jana amelia sana. Yaani kitendo cha Jwaneng kumkanda Wydad Casablanca, maana yake ndio ameongeza sauti kwenye ule wimbo wa Parapanda Italia. Kwa sababu Wydad akija hapa anakuja mishipa yote imemtoka hii. Hasira. Na sisi kazi ni kuchochea moto tu. Yaani mpaka waseme ni kuchochea kuni tu. Chochea kuni tu pawake. Yaani nataka siku moja mechi ikichezwa pale jukwani, hapa yuko Mangungu, hapa yuko Ahmed Ally, hapa yuko mwenyekiti mwingine, wanakuwa watu watano tu wanaangalia mechi peke yao. Ndio chochea kuni mpaka wabakie watano tu. Hatua wabakie watano tu kama goli tulizowapa. Moja, mbili, yani kama inawezekana wagawane, moja akae VIP, moja akae mzunguko, moja akae VIP B, C, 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 wagawane. Mpira wa uongo uongo umeshapitwa na wakati. Sisi Yanga tumepoteza mechi ya ugenini, mashabiki wametazama game wakasema leo haikuwa bahati yetu, ila performance yote umeiona, mbungi imepigwa. Leo haikuwa bahati yetu. Benjamin Mkapa Jumamosi wanakwenda kupata furaha.
Wananchi.
Wanakwenda kupata furaha Benjamin Mkapa Jumamosi.
Ali ni kama
Niwaambie sasa wana Yanga, tiketi tumeshaanza kuziuza na hatutarajii kabisa kwamba tutafika mpaka siku ya Jumamosi tuanze kutafutana yena yena nani aingie. Tunataka uwanja ujae mapema, tuache kisehemu kidogo cha wenzetu, jukwaa la stress tulitengeneze vizuri, waje na wao washuhudie boli, waenjoy. Tukitoka pale sisi tunashangilia ushindi wetu, wao wamepunguza kidogo sumu mwilini kwa furaha ya kuiangalia Yanga. Maswali mawili ya mwisho.
Sawa. La kwanza hili hapa. Umemposti Zouzoua Pacome El Professor, alafu ukasema Al Ahly amekuja wakati mbaya.
Pacome Zouzoua, profesa. Nimeshtuka sana, nimeshtuka sana. Mechi ya jana kuna mtu kaingia na bleach. Yaani nimesikitika sana wallahi. Yaani yule mtu kaamua kuwadanganya wenzake. Jamani, kinachompa ufundi Pacome sio bleach. Mtu kaenda kupoteza muda wake saluni, kaenda kupaka rangi nywele. Na mimi kama Pacome, wewe unaweza kwa Pacome? Na mimi niweke ile kama Pacome. Fa mchezo ni? Jamani, Pacome ndio mchezaji pekee ambaye amekuwa verified kuwa na bleach kichwani kwa sababu boli analijua.
Kumbe maana yake ukiwa na bleach lazima boli ulifahamu.
Sasa shekhe, unapata muda wa kwenda saluni kutengeneza nywele kama boli hujui? Huo muda nenda gym. Umeona picha mtu kaingia jana ana bleach. Jamani. Ha, mimi na mimi kama Pacome utakuja kuumia.
Lakini kapiga kazi chafu pale Ali.
Ipi? Chafu ipi? Chafu ipi? Chafu unaijua wewe? Chafu aulizwa labda kutana Pacome huko. Alikuwa anakimbiza watu watatu wanne. Wale unajua wale kama Monastir.
Au muuze kocha wa Azam.
Baada ya kutufunga kwao tuliondoka na kitu kimetukaa hapa. Ndio jana. Yaani wale tunaona yani tunawamudu. Pata nafasi zao wakatumia tu chap chap. Lakini wale watakuja hapa. Na ndio kauli tuliowaambia kule.
Kwamba amekuja wakati mbaya.
Mmetufunga tatu leo ila msisahau. Yani nikwambia msisahau.
Chapati lazima igeuke.
Chapati inapikwa huku na huku. Msije mkasahau. Tatu hizi mtakuja kwetu. Tukishamwekea mtu dhamira ya kuja kwetu, tutamrudishia alichotupimia. Monastir tupiga mbili tukamrudishia zake mbili hapa. Huyu wa jana kipimo alichotupatia tumemkumbusha sija kasahau akifika Benjamin Mkapa. Tutamrudishia, tutamrudishia. Swala la mwisho.
Ili hapa la mwisho, wakati mpo Algeria, ile ahadi ambayo haikutekelezeka ile ya kutimiza ng'ombe kutoka kwa katibu kutoka kwa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Paul Makonda. Ng'ombe wameshushwa pale Jangwani, ng'ombe watano. Na uzuri mwanasheria alisema kwamba Ali ndo anajua hawa ng'ombe watafanywa nini. Kwa hiyo karibu uzungumze na wananchi.
Na sitazungumza leo taratibu, tazungumza siku ya Jumatatu, tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari.
Hii kubwa hii.
Tunafahamu tuna ng'ombe wengine watano. Tutakwenda kuwagea utaratibu ng'ombe hawa watano wote tunawagawa vipi. Kwa hiyo kuweni na subira. Saizi ng'ombe wanakula mchicha, wanakula majani, wametulia. Tumshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda. Yule mmoja alimpeleka wapi?
Yule mmoja alisema wanampitisha Msimbazi pale.
Ya Mungu. Kama kuna yani anateseka binadamu mpaka ng'ombe. Ameenda sehemu kaenda mpweke, yuko mwenyewe, katoka zizini na wenzake watano. Kafika mjini katenganishwa, maskini ya Mungu ng'ombe. Tumsikitikie yule ng'ombe kidogo.
Katoka na wenzake zizini. Kafika Jangwamba, wewe nenda huku, wao wenzako wanabaki. Hadi ng'ombe anapata shida, yani ukijiassociate tu na kolo na wewe unakuwa maisha magumu. Yule ng'ombe cha kuambiwa tu wewe unakwenda kuliwa na kolo, kaanza kuteseka, yupo hai. Maskini ya Mungu maisha yetu. Tumsikitie na ng'ombe jamani.
Hiyo kwa ajili ya ng'ombe.
Angeweza kuongea yule kau, yule ng'ombe angeweza kuongea. Angesema Makonda niacha papa. Mchezo.
Abaki Jangwani.
Sasa unaenda sehemu wana hasira, wafikiri wanaenda kumlaje yule. Watakula mpaka kwato wale. Watu wana hasira, wana stress, wanaweza wakala kwato pembe.
Ali, wakati ulipokuwa umesikia kwamba kuna mtu kasimamisha mnara 5G.
Wapi?
Azam FC kampiga 5-0 Mtibwa Sukari.
Azam. Kamfunga timu gani? Mtibwa kuna nafasi ya ngapi? Sisi tulimpiga mtu 5 kwa nafasi ya pili she.
Okay.
Mtibwa kwa nafasi ya ngapi kwani?
Labda kujibia
Chini chini, sio chini chini, chini.